Leo unarudi Bagamoyo au unalala
Nitarudi tu Bagamoyo.
Bagamoyo? Lakini usafiri kule jioni sio shida sana, sio shida,
Ah, sio shida. Japokuwa ni wa kugombania lakini upo.
upo.
Ila kama kuna uhitaji wa kulala huku nitalala, lakini kama hamna narudi tu. Na sasa hivi tumejengewa daraja, kwa usafiri sio mgumu.
Ya, usafiri sio changamoto.
Kwa kuwa daraja limeondoka na maji, kwa kuna daraja.
Kipindi cha mafuriko ya.
Kwa hiyo sasa hivi jeshi waliamua kujenga wenyewe daraja, kwa hiyo tuna daraja.
Na miundombinu yetu haijawa imara sana. Kipindi cha mvua kunakuwa na changamoto nyingi sana, na hivi kukaribia changamoto ianze ya kampeni, barabara nyingi zitakuwekwa vizuri ili wapate namna ya kutulaghai tena.
Ndio hivyo.
Chai umekunywa mara ngapi?
Yaani hata sikumbuki kwa kweli dokta, mimi nilikuwa nakunywa tu. Nilikuwa nakuta tu Masai unachemsha, yeye anachemsha, tunabeba kikombe tunakunywa.
Hata kukumbuka umekunywa mara ngapi huko?
Sikumbuki, akili yenyewe.
Una ma stress ya nini tena?
Maisha tu magumu. Alafu basi tu yani. Mimi sana namuuliza mwenzangu tumekunywa pombe saa ngapi? Yaani wewe hukumbuki? Mimi sikumbuki.
Lakini mi nafikiri binadamu wote tunakutana na changamoto ya mawazo, lakini
Zidi.
ukizipuuza unaweza ukawa salama zaidi, lakini ukiziweka kichwani zinaweza zikakuumiza zaidi.
Nazipuuza sana ila natokea tu yani hivyo.
Ungezipuuza ingekusaidia kidogo, maana changamoto hii alafu weke tena na mzigo
Kwanza nashukuru Mungu sasa hivi nimepunguza sana mawazo.
kichwani inakuwa shida sana. Sasa tunamshukuru Mungu hadi sasa nakupa miezi 3.
Ndio.
Sasa hii nadhani nimejitolea kwa gharama yangu mimi.
Kwanza tunashukuru sana. Yaani tunashukuru. Mungu aendelee kukulinda.
Haya, lakini miezi 3 kusiwe na mahusiano na mtu yoyote, mahusiano na mtu yoyote, ila nitafute kati ya Alhamisi au Ijumaa ili nikuwezeshe uweze kutumia dawa mara moja kwa muda wa kipindi hichi cha miezi
Sawa. Sawa. Ndio. Alhamisi ya kesho kutwa.
ya kesho kutwa. Sio Jumamosi au Ijumaa.
Basi mimi naomba nije Ijumaa kwa sababu Alhamisi si ndio Simba na Yanga.
Alhamisi ni Simba na Yanga ambayo itakuwa tarehe 8 na itakuwa na vurugu tena magari na nini.
Na pale sio vurugu ya magari. Si dada ana baa pale kwa mimi ndo naisimamia. Kwa hiyo tunaonyesha mpira.
Okay. Mtakuwa mnaonyesha mpira,
Sasa nisipokuwepo mimi nikiwacha wadada tu wenyewe watazidiwa.
itakuwa changamoto. Basi Ijumaa ukipata nafasi
Ndio.
tutafutane.
Sawa. Kwa hiyo majibu hayo yameonyeshaje leo dokta?
Chungulia, mi bado dakika 1.
Ngoja msi imalizike kabisa.
Haya, dakika yenyewe bado sekondi kama 10 na kitu hivi.